Mtazamaji wa kipindi cha Sakasaka, leo hii nimekuja kwenye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nimekutana na makocha au na marefarii wamejifunza kozi ya uamuzi kwenye kuogelea, na kwa kweli ni mafunzo ambayo wameanzia darasani, lakini baadaye wakaenda kufanya mafunzo hayo kwa vitendo. Bila shaka mtazamaji wa Sakasaka utakwenda kuyafurahia mazungumzo yangu mimi pamoja na vijana hao ambao wamejifunza darasani, lakini wakaenda kufanya mafunzo haya kwa vitendo.
Ina maana kuna timekeepers. Kazi yake ni kuassign positions wale ma timekeepers wake ndio chief, na kucontrol mienendo yao, utendaji wao wa kazi. Mfano mimi kama ni chief, naangalia wewe, nimekupa stopwatch, kama tunafanya labda manual, mtu amefika pale na kuona umebonyeza kabla mtu hajafika.
Unaitwa nani na umezungumziaje mafunzo hayo kwa vitendo? Maana tulikuja kabisa kwenye bwawa baada ya kutoka darasani.
Kwa majina naitwa Clemencia Mlondela, ni mwanafunzi wa Bedipesi mwaka wa kwanza. Kiujumla nimefurahishwa sana na ujio wa haya mafunzo. Kwanza kabisa nimepata fursa ya kujifunza kwa vitendo, nimeona ni namna gani officials ninaweza nikafanya ninaweza nikademonstrate kwa kuona, kwa kupractice mimi kama nilivyo demonstrate hapa, nimeweza kuona ni namna gani naweza nikaofficiate mashindano kama haya. Hii imenijengea hali ya kujiamini na ujasiri ambao naweza nikaufanya niwapo kwenye mashindano kama haya.
Unaambiaje marefarii wenzako ambao wamejifunza leo kwa vitendo, lakini wale ambao pia wako majumbani ambao ni tayari ni waamuzi?
Kwanza kabisa nipende kuambia kwamba wajitokeze pale zinapotangazwa fursa kama hizi, wajitokeze mabinti wenzangu, vijana wenzangu, marefarii mlioko majumbani, mjitokeze yanapotangazwa mashindano. Si haimaanishi tu kwamba ukawe sehemu ya refarii, lakini pia unaweza ukaenda kwa ajili ya kuangalia na kujifunza namna ambavyo marefarii wengine wanavyofanya, inakuongezea ujuzi zaidi na kujiamini zaidi.
Mafunzo kama haya yanapotolewa hivi yanamaanisha nini kwa mchezo wa kuogelea Tanzania?
Mafunzo kama haya yanapotolewa yanamaanisha kwamba kwa sisi kama waogeleaji au sisi kama marefarii na makochi kwanza kabisa yanajenga ile, yanaleta motisha kwa waogeleaji, yanaleta hamasa ya kuendelea kuwa na waogeleaji wengi zaidi na zaidi. Pale tunapopata mafunzo kama haya yanatupa motisha kubwa sana na kuona kwamba kumbe mchezo wa swimming unatambulika si tu katika nchi ya Tanzania lakini pia kimataifa.
Unaitwa nani na unaizungumziaje mafunzo haya kwa vitendo? Maana mlikuwa darasani.
Naitwa Sydney Thomas, mwanafunzi wa mwaka wa pili, kozi ya michezo. Haya mafunzo ya kuogelea ni mazuri. Ni moja ya fursa iliyopo katika michezo na yanatambulika kitaifa kupitia chama cha michezo cha uogeleaji. Kwa hiyo nafikiri ni fursa nzuri na ni mafunzo mazuri kwa sababu yametuongezea ujuzi ambao baadaye tutakuja kwenye kutumia hasa hasa katika hii sekta ya michezo.
Unaambia nini vijana? Maanake wewe bado kijana kabisa na umeamua kuwa mwamuzi lakini na kocha pia wa mchezo wa kuogelea. Ujumbe gani kwa vijana?
Vijana wenzangu ni kwamba ipo haja ya kutambua kwamba michezo pia ni fursa. Wengi tumekuwa katika fursa mbalimbali za kibiashara bila kuangalia kwamba michezo pia inaweza kutuletea fursa. Kwa tulivyozoea katika jamii ni kwamba michezo inachukuliwa tu kama ni kiburudisho, lakini pia kumbe kupitia hizi kozi kama hizi na vyama vya michezo vinavyosupport kozi, kuna michezo ni fursa. Kama hapa tukimaliza tunaweza tukapata ajira katika mashindano ya kuogelea kama majaji, tunaweza kulipwa na pia tukaendeleza uchumi wa taifa kiujumla. Kwa hiyo vijana wenzangu, sio tu fursa ziko katika biashara au mambo mengine, pia katika michezo zipo.
Unaambiaje sasa wachezaji wenyewe hasa vijana wale ambao wanashiriki kwenye mashindano ya aina mbalimbali kuogelea?
Nafikiri kwa vijana wanaoshiriki katika michezo hasa ya kuogelea ni kusema kwamba wazidi kuita vijana wenzao ili mchezo kupitia chama cha kuogelea Tanzania kizidi kuwa na watu wengi na mchezo uzidi kukua, sio tu kuconcentrate katika mchezo mmoja, hapana. Hata huku pia tunahitaji watu wengi ili tuweze kukuza mchezo Tanzania. Huu bado ni mchezo mbichi sana Tanzania. Kwa hiyo tunahitaji vijana wengi, vijana wajitokeze ili tuende kupush mchezo kuweka kama wenzetu uwe kimataifa zaidi.
Unaitwa nani lakini mafunzo haya ya uokoaji unayozungumziaje?
Kwa majina naitwa Masatu Masumbuko Makunga, kozi ya Technical Official and Swimming Course. Ni mafunzo mazuri ambayo tunaendelea kuyapata kutoka kwa mwalimu wetu Noel Benjamin Kiunsi. Tumejiongezea maarifa katika mchezo wa kuogelea, uokoaji na water safety. Kwa tunaahidi tutaenda kuongeza maboresho na kufanya vizuri zaidi katika mchezo wa kuogelea.
Mbinu gani mtazitumia kuhakikisha kwamba vijana mtakao wafundisha waogeleaji, lakini pia wale ambao watapenda kuingia kwenye fani hizi za uokoaji, mtafanyaje ili kuhakikisha kwamba wanaelewa?
Tutatumia mbinu za kuwapa elimu ya nadharia, vile vile elimu ya vitendo. Katika elimu ya vitendo tutaingia katika swimming pool, tutafundisha namna ya kuokoa, ambapo tumejifunza mbinu nyingi nyingi. Mojawapo ni kutumia throwing, ambapo kwamba unamrushia kitu ambacho anaweza kukifikia mwogeleaji ambaye yuko katika hatari ya kuzama, kama shati, kamba, ring, life ring na vinginevyo. Katika kuogelea, kama si makochi wa kuogelea, tuna mbinu nyingi zaidi ya kumfundisha mtu kuelewa, ambapo tunaanza na familiarization with water, yani kuzoeana na maji, ku kick ambayo ni first stage or initial stage when you training swimming, na endurance ambapo kwa mkufunzi au kwa mwanafunzi yule ambaye anakuwa ameshajua kuogelea, ambaye anataka kwenda kuwa more competent.
Mafunzo unayozungumziaje?
Kwa majina naitwa Happiness Daudi Limo, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza nasoma Sports Science. Katika mafunzo haya ya swimming course naweza nikazungumzia kwa kiasi kikubwa na kwa kiasi kipana, lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na mbinu ambazo sisi kama swimmers na pia ukiwa kama official una officiate pale katika pool, kuna mbinu ambazo unatakiwa kuzifanya na kuzingatia ili kusave maisha ya mtu. Kwa mfano ni katika competition na imetokea unatakiwa kufanya service especially kwa wale lifeguard, mbinu ambazo unatakiwa kuzifanya mojawapo ni hiyo ya throwing katika kumwokoa mtu, ni kitu gani unatakiwa kufanye baada ya kumwokoa mtu na ni namna gani unaweza kumkeep katika rescue position. Pia kitu kingine muhimu ni kuzingatia vifaa vile vya kufanya rescue, lakini haswa zaidi ambazo naweza nikalizungumzia ni kuhusiana na upande wa coaching kwa wale watoto wadogo ndo beginner ambao unamfundisha, ni vitu gani ambavyo elekezi unaweza ukaanza naye kama beginner. Kwa mfano kitu muhimu cha kuanza naye ni about water familiarization. Katika water familiarization azoee maji kwanza. Baada ya hapo utamfundisha zile technique za kuogelea like how to float, how to keep your body stream. Pia utaweza ukaendelea na vipengele vidogodogo kama jinsi ya kumove kwenye water, kufloat na vitu vingine, technique nyingine za kwenye maji. Ndio.
Mafunzo haya yatasaidiaje mchezo wa kuogelea Tanzania?
Mafunzo haya kwanza yataibua vipaji, yataibua coaches kivipi? Hii elimu sio kwamba tu unaitumia katika kuogelea, bali elimu hii itaenda kupanua wigo mkubwa hasasa katika kuhakikisha usalama zaidi katika competition. Pia itasaidia kuepusha ajali zile zinazotokea kwenye maji. Ndio.
Asante sana.
Asante.
Unaitwa nani na mafunzo unayozungumziaje, au kozi kwa ujumla unaizungumziaje?
Kwa majina naitwa Cecilia Emmanuel Elias. Mafunzo ya leo Hii kozi ninavyoizungumzia ni nzuri na pia inatupa mafunzo zaidi, tunazidi kuwa maprofessional katika michezo ya kuogelea, tunajua mambo mengi, kwa hivyo tunazidi kufurahia mchezo wa kuogelea. Na ninawaalika watu wengi ambao pia wanahisi huu mchezo sio mzuri, mimi nawaalika waje waone haya mafunzo ni mazuri sana, kwa sababu it's like that. Karibuni sana.
Okay. Tutegemee nini sasa? Maanake nimeona macoaches wengi hapa, tutegemee nini kwenye maendeleo ya mchezo wa kuogelea Tanzania?
Kwa sasa mtegemee mambo mazuri, kwa sababu kila siku watu wanafanya creativity kwa ajili ya kuboresha huu mchezo wa kuogelea. Kwa mfano kuna mchezo, katika mchezo wa kuogelea kuna kitengo kinaitwa water polo. Water polo ni mchezo ambao kwa Tanzania haupo, lakini wanategemea kuleta Tanzania. Watu wapo wanaofanya, lakini sio official. Lakini soon utakuwepo Tanzania kwa sababu wapo watu wengi wanaotegemea kuleta.
Unaambiaje vijana ambao mtakwenda kuwafundisha?
Mi nawaambia kwamba au ninawashauri pia wataenjoy sana huu mchezo na pia watapata mafunzo ambayo ni mazuri sana na watakuwa maprofessional wa kuogelea sana.
Hongera sana.
Asante.
Wa kozi Noel Kihunsi ambaye ameniambia kwamba mafunzo hayo yatasaidia zaidi, kwanza ni kuwafanya waamuzi au kujiamini zaidi, lakini kusaidia zaidi mchezo huu wa kuogelea hapa nchini Tanzania kusonga mbele zaidi. Katibu, tuambie juu ya mafunzo haya ya marefari wa mchezo wa kuogelea.
Kwa kifupi tu ni mafunzo ambayo yanalenga kuimarisha mchezo wa kuogelea nchini Tanzania na duniani kwa ujumla. Siku ya leo tumebahatika kama washiriki wapatao 40 na asilimia kubwa wakiwa ni wale wanafunzi ambao wanasoma michezo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini pia tumepata washiriki wengine kutoka nje ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa maana ya kuimarisha ujirani mwema na undugu katika mchezo huu. Lakini zaidi ya yote, lengo kuu ni kuwajenga vijana wetu hawa kwa ajili ya kujua thamani ya mtoto katika kumwanzishia mchezo. Kwa hiyo na ndio maana sisi kauli mbiu yetu ni kwamba tupeleke michezo kwa watoto ili watoto waliko tuwafuate na sio wao watufuate. Kwa hiyo ndio lengo kuu la KSN kama KSN kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na chama cha mchezo wa kuogelea Tanzania na chama cha makocha wa mchezo huo hapa nchini. Kifupi tu tunaona kwa sababu ni siku ya kwanza na mambo bado yanaendelea na mwitikio huu umekuwa ni mzuri, na naamini siku zinazokuja mambo yatakuwa mazuri zaidi, kwa sababu lengo kuu sio mchezo wa kuogelea peke yake, ni michezo yote itafikiwa kwa maana ya kuhamasisha wale ambao wamepata nafasi ya kuingia kwenye michezo wapeleke mchezo huu kwa watoto zaidi, ili taifa liwe na vijana wenye nguvu na utaalamu wa kujifunza tangu wakiwa watoto kuliko ambavyo wakati mwingine tunachukua kuwafundisha watoto wakiwa tayari wameshakuwa watu wazima. Kwa hiyo ni lengo ambayo ni kampeni ambayo itachukua katika michezo yote, na nafikiri itafanyika kwa karibu nchi nzima kwa kushirikiana na vyama husika. Kama ni riadha tutashirikiana na riadha, kama ni tennis tutashirikiana na tennis, kama ni mpira wa miguu tutashirikiana na TFF na michezo yote ambayo ipo hapa Tanzania kwa lengo la kuhamasisha. Of course, kuna wenzetu wanafika, lakini tusaidiane kufika huko kwa pamoja ili angalau kuimarisha nguvu hiyo ambayo inafanywa na vyama vingi vya michezo hapa nchini, na sisi kama taasisi au kama Sport Promotion tunawaunga mkono kwa kupitia njia hii ambayo sasa hivi inaonekana inafanya vizuri, hasa katika nchi za jirani kama Kenya, Uganda na nchi nyingine wanaendelea kutumia sport promotion au sport agency katika kuendeleza michezo kwa ujumla wake.
Nimeona umeleta huku sasa.
Kwa kweli kama sasa hivi elimu ilivyo, lazima watu wajue kinadharia, waweke yale maarifa kinadharia, alafu waje wayafanyie kazi, ili hata watakapokuwa wana implement hii nani yetu wajue jinsi gani ya kuweza kuendesha kwa vitendo, kwa sababu Maneno matupu ni sawa na yale maneno ya artificial intelligence. Ukigugu kila kitu unakipata, lakini kwa matendo inakuwa wakati mwingine ni vitu ambavyo hata wao AI wameshindwa kutafsiri vitu kwa vitendo, kwa sababu wale ni maneno zaidi, lakini kwa vitendo lazima binadamu aingie mwenyewe, na akitegemea zaidi kule kwa asilimia kubwa kwa matendo atashindwa na watoto watakuwa legelege mwisho wa siku. Kwa hiyo ndio maana tunataka tufanye vitu hivi kwa vitendo. Tutapata elimu kutoka kule sawa, na tutapata vitu vingi kutoka kule sawa, lakini mwisho wa siku lazima wafanye vitu kwa vitendo, na ndipo tutaweza kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mtazamaji wa kipindi cha Sakasaka, bila shaka umefaidi vya kutosha zile dakika 25 za kipindi hiki, na leo hii umeshuhudia namna gani vijana hao au makocha chipukizi au marefari chipukizi ambao wamejifunza kwa vitendo. Kwanza wameanzia darasani namna gani waweza kufanya urefari katika kuogelea, lakini wamekuja kujifunza kwenye bwawa la kuogelea. Hadi wakati mwingine, ni mtayarishaji wako Malio Cheto, kwa heri kwa sasa.